Nyie watu sijawahi pitiaga comments za Jay Melody. Hey! Hiyo ya wapeke yangu hiyo video. Watu wanagalagala, watu ni wanalia, watu ni makopakopa, makufuli. Hapana. Kuna yule dada amesemaje? "Please marry me, Jay Melody, I will obey." Mdada huyo. Unakuta kuna mkaka huko mchumba wake ana plan next week ampeleke kwao, amtambulishe. Kaka. Ndio maana mimi naambiaga kaka mtumie TikTok, endeleeni kusema TikTok ni for girls. Haya. Sasa hiyo for girls, girls wanaichukulia as advantage. Endeleeni. Hivi mnajua kuna mtu amesema "I feel like I'm in heaven." Mdada huyo ka comment "I feel like I'm in heaven." Kweli kwenye comment huko ni heaven. We can see. Yeah. Kuna huyu mwingine anamwambia Jay Melody, mimi nipe tu mimba nitalea. Eh? Jamani. Jamani. Hey, wewe mwingine anambia Jay Melody hujawahi kunijibu text zangu, hujawahi kunijibu comments zangu. Imebidi mkaka watu amjibu tu. Maana jamani hapana. Wadada. Kuna huyu mwingine kamwambia "Please, I need to meet you. I have so many things to tell you." Yaani na mambo mengi ya kukwambia. Yaani, mambo hayo. Watu mnajiexpress. Mnajiexpress. Hivi je, na utakuta ni wana wachumba zao, wakaka wamekaa huko wametulia, wanajua nina mchumba wangu. Nyie. Wachumba zenu wanagalagala huko. Wanagalagala kwa Jay Melody. Hiyo wa peke yangu. Ai, ai, ai. Kuna huyu mwingine kasema mimi, nchi yangu, rais wangu, wafanyakazi wangu wote Jay Melody.